Na wala msisikilize porojo. Kwenye kupigania haki, usisikilize porojo za watu walioshiba. Sababu wako watu wengine wameshashiba. Na mbaya zaidi wengine wameshiba mpaka na vyeo. Amekaa mahala hajui kama kuna wenzake wanateseka, anaongea lugha nyepesi nyepesi tu. Ukimtazama huyu kweli anajua shida ya watu huyu. Anajua mateso wananchi wanayoyapata kweli. Viongozi hatupasi kuwa na lugha nyepesi tunapohangaikia au kushughulikia matatizo ya wananchi wetu. Lakini pia nimewaambia watendaji, naomba nitumie fursa hii tena kuwaomba. Moja, wamtangulize Mungu wanapowasikiliza. Na kwa wale msiokuwa mnafahamu, tukio la leo mimi nimekesha nikiliombea na nimelitolea sadaka ili mtu mmoja apate haki yake, kwa sababu kwa imani yangu Biblia imeniagiza ya kwamba napaswa kusimamia haki hata kwa gharama ya maisha yangu. Haina maana yoyote ile kukaa kwenye kiti wakati watu unaowaongoza wanateseka na shida ambazo ziko ndani ya mamlaka yako. Kwa hiyo niwasihi, msiogope. Watendaji, sikilizeni kwa sikio la tatu. Tendeni haki kwa wananchi wetu. Tukiwahudumia vizuri hao wananchi, Mungu wetu atatupa heri katika maisha yetu. Tukiwatendea haki wananchi hawa, Mungu wetu atatuepusha hata na magonjwa. Unamkuta mtu ana kipato kidogo tu, lakini anaishi maisha ya amani, maisha ya utoshelevu, kwa sababu nafasi aliyokuwa nayo aliwatendea haki wananchi. Unaweza ukawa na majengo, ukawa na jengo kama hilo, lakini unahangaika kila siku kujitibu, huna amani. Unaweza ukawa na jengo kama hilo la Ngorongoro, ni mali yako, uliipata kwa dhuluma, lakini watoto wako ni walevi tu. Itakufaidi nini upate ulimwengu wote alafu ukose ufalme wa Mungu? Kwa hiyo niwaombe sana watendaji, leo hapa akija mtu usianze huyu, msikilize tena. Tena msikilize si kwa kutafuta mapungufu, msikilize kwa kutafuta hoja itakayomsaidia kumkwamua. Hakuna mjinga anaweza kuja hapa tu hana jambo linalomsumbua. Hapana. Yako mambo yanayofanya nini? Kwa hiyo nimewaomba watendaji na niwaombe tena. Wako wengine migogoro yao wananchi wetu imesababishwa na watendaji wa serikali za mitaa. Mtu alinunua mahala akagongewa na muhuri. Jana amekuja mzee wangu mmoja, ananiambia mimi nilinunua eneo nikalipa kila kitu, nikalipa na yule niliyenunua kwake nikaandikishana naye na nyaraka zile nikapeleka ardhi, nikapewa na hati. Fikiri ndugu yangu, wewe unayepinga tusiwasikize wananchi, wewe ambaye ukisikia wananchi wanakuja kwetu kulalamika na kusema kero zao roho yako inakuuma. Fikiria mwananchi huyu baada ya miaka 10 amenyang'anywa na kufukuzwa kwenye eneo lake, ya kwamba eti hilo eneo kuna watu walikuwa na kesi mahakamani, wamemfutia hati, wamemnyang'anya eneo lake. Baada ya miaka alishanunua, alishalipa, kapewa na hati, kaenda baraza la ardhi ya kata, wamemwondoa. Kuna haki kweli hapo? Huyu mwananchi aende wapi? Huyu mtu aende wapi? Akija ofisi ya mkuu wa mkoa analalamika? Narudia tena, mimi Paul Christian Makonda, kwenye kusimamia haki ya wananchi niko tayari kupoteza chochote ili mradi mtu mmoja apate haki yake. Narudia tena, kwenye haki ya mtu cheo hakina thamani kwangu. Kwenye haki ya mtu umaarufu wangu hauna thamani. Kwenye haki ya mtu heshima hii nilionayo haina thamani. Maadamu Mungu amenipa uhai akaniruzuku kuwepo hapa, Nitasimama na mwananchi. Kwa hiyo niwaombe sana sana tena sana, watendaji, tendeni haki, tendeni. La mwisho, leo tunaanza zoezi letu. Kesho tutaendelea nalo na kesho kutwa tutakuwepo hapa. Kwa kama kuna mwananchi kwenye mkoa huu wa Arusha ambaye alikuwa anafikiri labda ni masiara, naomba mwambie jambo hili ni halisi. Kokote kule unayemjua ana jambo, ana shida, ana changamoto, iwe ni ya watoto, iwe ni makosa ya jinai, chochote kile. Na hapa tumeshajipanga kikamilifu, na ndio maana lile jambo ambalo linaweza kutatulika kwenye mamlaka ya kiserikali ya kiutawala tunaliamua hapa hapa. Na niwape habari njema, hata kama una kesi mahakamani, naomba mnisikize vizuri, hata kama una kesi mahakamani lakini huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, na yawezekana wewe ni maskini, ni mama mjane, ni mtoto yatima, ni mzee, nimekuandalia wanasheria bingwa, tutaenda nao mahakamani kutetea haki yako. Kwa hiyo usiogope, sema chochote kile ulichonacho. Tanganyika Law Society chini ya chapter ya Arusha wameniambia ndani yao wana kitengo cha kusaidia watu wenye uhitaji. Kwa kama kuna changamoto unakaa unasema, Mungu wangu, mimi napoteza haki yangu, lakini nakosa hela ya kulipa. Ningepata mwanasheria mzuri hapa ningetetea haki yangu, ningefanya nini? Serikali yako ya Daktari Samia chini ya mkuu wako wa mkoa Makonda amewaomba kwa unyenyekevu mkubwa wanasheria bingwa wa mkoa wa Arusha watasimama na wewe ili upate haki yako. Tafasiri yake nini? Tutaitafuta haki kwa maombi, tutaitafuta haki kwenye ofisi za serikali, na tutaitafuta haki mahakamani.